Kwa mpira ambao Yanga leo wameucheza, hii ndio Yanga Afrika. Na sio leo. Njoo mechi inayofuata na inayofuata. Yanga hii itamfunga kila mtu. Sisi kwenye ligi ya Tanzania unayoiona hatuna mtu. Unajua bado mechi tatu tu kumfikia Al Ahly ambaye kwa Afrika ndo ana unbeaten 50. Sisi tunaenda unbeaten milioni. Hamna timu itatufunga kwenye nchi hii sisi. Haipo. Haipo kwa sababu tunaangalia mchezaji mmoja mmoja, mbinu wanazotumia, tuko mbali sana. Tuko mbali sana na timu za Kitanzania.
Ndio. Kwa namna ambavyo umetizama kwa muda mrefu unaona Fiston Kalala Mayele, watu walikuwa wanasema bwana kama kaisha hajafunga katika michezo kadhaa, nadhani ni kama mitano. Leo amefunga hat-trick.
Yeah.
Unazungumzaje magoli yake kwanza, lakini na performance yake katika mchezo wa leo?
Kwanza magoli aliyofunga Mayele ukiangalia sio yale magoli ya umemgonga mgongo kama firi imeingia. Angalia goli alilofunga lake, goli lake la tatu. Angalia cross ambayo imepigwa na Lomalisa. Angalia goli alilofunga. Ni goli gumu ambalo wanafunga washambuliaji wakubwa. Mayele ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote muda wowote. Nyie tangulieni hata magoli 10. Yeye anaweza akaamua ndani ya mechi tatu tu akawa anaongoza. Unaona leo Mayele alikuwa na goli chache sana. Kuna mtu anaongoza, yuko mtu mwingine, yuko mtu mwingine. Leo Mayele ameenda pale. Maana yake sasa hivi anayemzidi ni goli moja, ni Sabilo peke yake.
Sabilo.
Peke yake. Sasa ambaye Sabilo anaweza akafunga kwenye mechi tatu. Mayele sasa hivi atafunga kila mechi kwa sababu timu imeshafunguka tayari. Kwa mimi niwaombe tu wana Yanga waendelee kuisupport timu yao. Hii timu ni nzuri sana. Na bahati mbaya sana tunaenda kwenye dirisha dogo. Sijui nini kitatokea kwenye taifa hili, sijui. Sijui. Kwa sababu unajiuliza Yanga wanaenda kumsajili nani kwa timu hii na mpira huu unaocheza. Sasa wakija na wengine na level ya sasa hivi ya Yanga ya usajili wanaoenda kufanya ni kuanzia Mayele kwenda mbele.
Mbona kama unawatisha wenzako, watani wako hivi?
Utani na Simba si uliisha zamani. Uliisha zamani. Mtu tumemfunga zaidi ya mara milioni 3 sana, kwa na utani gani?
Kwa hiyo inakuchosha kumfunga wewe Simba kila siku?
Hataki hata kucheza naye. Wa nini sasa? Wa nini sasa? Kwa Simba level yake hizi Geita, hizi timu nyingine sio sisi. Sisi tumevuka huko shehe.
Wewe unamwaza nani sasa?
Sisi tumevuka. Sisi sasa hivi tunawawaza hao Mazembe, hao tunaenda kukutana nao kwenye draw itakayopangwa kesho kutwa, hao ndio wakubwa wenzetu, lakini sio wa Makolo.
Ndio.
Makolo sisi tumewafunga mara nyingi. Makolo sisi tumechukua ubingwa mbele yao mara nyingi. Sasa tunashindana nao kwenye eneo gani? Sisi tumevuka huko, tumevuka. Yaani si wala hatufikiri kuhusu Makolo. Kwa sababu sisi Makolo tupigie simu sasa hivi tuje tucheze asubuhi, tunawapasua hapa.
Ndio. Ndio, miongoni mwa sababu ambazo walikuwa wanadai mashabiki wao ni kukosa kwa maana fitness. Tunaona wameleta kocha wa fitness, haikutishi, haikuogopeshi kuona kwamba sasa hivi mkija kukutana nao watakuwa vizuri zaidi?
Fitness, yani Makolo wamekosa fitness. Walikuwa nayo lini hiyo fitness? Bana we, hamna timu pale, timu mbovu ile. Ile timu ikosaga wachezaji wawili tu unaona. Si leo hatuna Azizi. Wala hamna kitu chochote. Hakuna mwana Yanga anakumbuka kwamba Azizi hayupo. Hakuna mtu anakumbuka hicho kitu. Tuna wachezaji wangapi si waoni pale? Simba leo wakimkosa Fili, wakimkosa Chama, shughuli imeisha. Unaenda na wakina Kibu Denis wavunja kuni. Sisi tuna kikosi kipana. Anaweza kucheza yote. Kwanza hii ligi ya Tanzania hii, hawa kina Mayele sisi tunawasumbua, wakina Nkane wanaiweza hii ligi na wakachukua ubingwa vile. Hawa wakina Nkane. Mwangalie striker wetu yule mtoto. Unamwonaje yule? Si Mbappe yule. Mbappe yule. Unamwona anafanana na striker gani kwenye nchi?
Ukimtoa labda mfano labda Fiston Mayele, kwamba mfano labda tunamchukua Kibu akija pale hawezi kuwaweka nje wale ma striker.
Kibu usimweke kwenye hiyo level. Mimi hivi unavyoniona, kwa sababu mimi mpira nimeucheza, ona nijua vizuri.
Ndio.
Nikakimbie Coco Beach wiki mbili tu, Kibu aniweke nje.
Unasema?
Aniweki nje ule Kibu.
Kweli Mafufu?
Wiki mbili mimi niende Coco Beach, Kibu mimi aniweki nje. Aniweki nje mimi Kibu. Wewe umeniona mimi nacheza, umemwona Kibu anavyocheza.
Ndio.
Wewe sema wewe kama mtangazaji. Mimi watu walikuwa wananiita guys kama ndieta.
Wote mlikuwa bora lakini katika vipindi tofauti.
Natema huku nafikia huku. Yule mvunja kuni bwana hajui mpira. Hajui mpira yule bwana. Hajui mpira Kibu bwana.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuambia hapo mashabiki wa Young Africans lakini na mashabiki na ndugu zenu.
Mimi Makolo kwanza wanapenda ushirikina, siwezi kuambia chochote. Mimi nataka niwaambie watu wa Yanga tuendelee kuja uwanjani tusupport timu yetu. Tunakwenda kwenye makundi, lazima tuhakikishe tutakuwa tuna mechi kama tatu hapa. Tuhakikishe hizi mechi tunawatendea haki wachezaji wetu. Tuje uwanjani tusupport timu yetu, tushangilie, tuwatie moyo wachezaji wetu. Mimi naamini sisi hatuishi makundi shehe. Yanga hii mpira kama ule pale, pasi milioni 6 wamepiga leo. Anwar Binde kaniambia hapa.
Ndio.
Ananiambia Jimmy, nilikuwa nahesabu pasi.
Mzee wa takwimu.
Mzee wa takwimu na Tanzania ni Anwar Binde peke yake anajua takwimu.
Kaniambia hapa Jimmy, nimeona pasi milioni 6.
Ndio.
Timu gani inapiga duniani pasi milioni 6? Ni ile Barcelona ya kina Xavi ambayo dunia leo haipo tena.
Kwa Barcelona akina Xavi na Yanga hii hapa ya kina Faisal Salum.
Yes, sisi timu unavyoiona sasa hivi, wewe tuletea hata wale Bwanitesa United tunawapasua. Yanga hii mpira kama huu. She, Yanga iko vizuri. Yanga iko vizuri. Au